Kama kweli tunapeana mawe, mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora. So leo nikija nyumbani, we are here to demand ya kwamba ingekuwa kule ng'ambo, huyo waziri wa kilimo hangekuwa bado ni waziri katika serikali yoyote. Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea. PS wake mwenyewe amesema iko mbolea fake. Sasa PS anasema haya, waziri anasema yale. Tuko na serikali ambayo mkono wa kulia haujui wa kushoto unafanya nini. Na ndio sababu sisi tumeambia hawa wenzetu, Bwana Zakayo, umefinya Wakenya na ushuru, Wakenya wamefika pahali hawezi wakapumua. Sasa umeanza kando na ushuru kuwafinya na mawe kwa mifuko ambayo unaita ni mbolea. Wanasema ukistaajabu. Na wakati mnauliza serikali ya Kenya Kwanza wawape mbegu, wawape mbolea, wamekuwa kama yule mzazi, mtoto ameomba mkate na anampa nini? Mawe. Hii mbolea fake inaonyesha ya kwamba tuko na wakora katika hii serikali. Kweli si kweli? Ambao wamekuwa wanasema eti wanaleta mbolea subsidized fertilizer, na badala ya kuleta mbolea sawa sawa itakayofanya mimea iweze kumea sawa sawa, wameweka mchanga, wameweka mawe kwenye mifuko ambayo wako wanasambaza. Nimesikia hapa Bungoma magunia yamepatikana ya mbolea fake. Nimesikia hapa Kakamega, Bwana Khalwale, nimesikia MCA wetu kule Kakamega anaitwa Sikolia, kwa Wakabras wamepata magunia imewekwa mawe na mchanga na imewekwa jina ati hii ndio mbolea ya Kenya Kwanza. Leo tunataka tuseme hawa wana Kenya Kwanza hawajawaweka ninyi watu wa Kenya Kwanza, hawajawaweka ninyi mbele. Hii siyo Kenya Kwanza, hii ni Kenya Kwisha.